Ni asubuhi na mapema, pilikapilika za wafanyabiashara na wachuuzi wa kuku zaidi ya 500 wanaofanya shughuli zao katika soko hili la Miembeni zikiendelea. Mwenyekiti wa soko anasema mzunguko wa biashara umechangamka.
Soko la Miembeni takriban linafanya biashara zaidi ya 500, vibanda viko zaidi ya 200 soko zima. Makadirio kwa siku hapa tunaweza tukapokea hata kuku 5,000 au na zaidi.
Lakini je, kuku hawa wanapatikana wapi hasa kiasi cha kutosheleza mahitaji ya kila siku?
Haswa sisi huwa tunatembelea sana wilaya ya Bahi na wilaya ya Chamwino. Tabora kuna ambao wanaenda Simbo, kuna ambao wanaenda Kaliua.
Kwa hawa kuku kuna wafanyabiashara ambao ninawanunulia kama ni magaragaja ambao wananunua na mimi naenda kuwachukulia kwa bei ya mapatano. Kwa hiyo wakiona ina maslahi na mimi nanunua na waleta huku.
Hapa kuku hupatikana kuanzia shilingi 13,000 hadi shilingi 25,000 kulingana na ukubwa wa kuku, licha ya kuwa biashara ya kuku nayo ina msimu wake.
Tunaanza kununua kuanzia 16 bei ya jumla, lakini bei ya rejareja tunaanza kuuza kuanzia 13, 15, 16, 18, 19, 20, 22 mpaka 25.
Ndani ya biashara ya kuku pia kuna biashara ya kuchinja na kunyonyoa, ambapo baadhi ya vijana wamejiajiri kufanya kazi hiyo ili kujiingizia kipato.
Mteja akileta kuku mmoja tunachinja kwa shilingi 500, lakini kama ni kuku nyingi tuna makubaliano, tunaweza tukampunguzia ikawa labda 300 au 200.
Wanunuzi wa kuku katika soko hili wanasemaje juu ya uwepo wa biashara hii?
Soko la Miembeni linatusaidia kwa vitu vingi sana. Mwanzoni tulikuwa tunafuata kuku vijijini, tunateseka, lakini kwa sasa hivi wanaleta wauzaji wanaleta pale, tunanufaika kwa sana.
Soko hapo kwa kurahisisha soko kuweka hapo karibu, sisi kwa namna moja tunanufaika hapo mausafiri ya kutafuta kuku, uhitaji na tunapata kwa wakati.
Licha ya soko hili la Miembeni kuwa maarufu, lakini bado halijarasimishwa, jambo ambalo linazua hofu kwa wafanyabiashara pamoja na kushindwa kujiendeleza.
Ni soko la muda, hata mikataba tunaopewa na jiji tunapewa mikataba ya muda. Sasa hili kidogo kwa wafanyabiashara linawapa mushkeli.
Hapa katika soko hili la Miembeni Dodoma, tunaweza kusema hii ni mahakama ya kuku na fahari ya kuku wa kienyeji kwa mkoa huu wa Dodoma. George Mbara, Azam News.